Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida Bwana Jerry Muro amesema katika wilaya yake ya Ikungi kwa kipindi cha mwaka mmoja cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya kwa kuleta fedha nyingi ambazo zimetekeleza miradi mikubwa. Muro amesema hayo wakati akitoa tathmini ya mwaka mmoja wa Rais Samia katika wilaya yake ya Ikungi mbele ya viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, wazee wa kimila pamoja na viongozi wa dini na wananchi wa wilaya hiyo.
Mpaka sasa tumeshafika asilimia 95. Kule tuliona milango ilikuwa bado, huku sasa tunaona milango tayari, ndio hii hapa. Wanafunga, lakini unapofunga mlango lazima usugue kuondoa zile rangi kwenye frame. Kwa kazi inayoendelea ni kusugua, kupaka polish ya frame na kufunga milango kama ambavyo kazi inaendelea ya kufunga. Kwa hao wanaofunga hapo wakimaliza wanahamia jengo lingine kule tulikotoka. Kazi nayo inaendelea pasipo kusimama. Jengo hili tunashukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, bado utaona tangu kule mpaka hapa ni milioni 800 ile ile inafanya kazi. Ni hela imekuja kidogo, lakini sisi tumejiongeza kuisimamia hela kidogo ifanye kazi kubwa zaidi. Kwa wale ambao mlikuja zamani wakati hospitali imesimama, hapakuwa na tiles, hapakuwa na drill, hapakuwa na frame, hapakuwa na ceiling board. Lakini utaona ile ile kidogo ambayo Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka huu mmoja ametupatia, ndio fedha hiyo hiyo tumeweza kuitumia kidogo kidogo ili tuhakikishe hospitali hii ndani ya muda mfupi kuanzia sasa inaanza kazi. Na ni katika fedha hiyo hiyo pia tumeagiza vifaa tiba na vifaa kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Kwa hiyo kazi sio ndogo. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwenye wilaya yetu ya Ikungi wametufanyia kazi kubwa sana.
Katika hatua nyingine, DC Muro akataja kata mbalimbali ambazo zimefikiwa na huduma ya afya.
Kutupa fedha milioni 800 kukamilisha ujenzi wa hospitali sio kitu kidogo. Lakini wazee wangu niwakumbushe, nyinyi ni mashahidi. Pamoja na shilingi milioni 800 tuliyopewa, nyote mnajua Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi chake ametupa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Iyumbu, nacho kimekamilika, bado vitu vidogo vidogo tu. Lakini Mheshimiwa Rais ametupa shilingi milioni 500 tena kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya pale Irisya. Mheshimiwa Rais bado tena kaendelea kutusaidia, ametupa milioni 500 sasa alitupa 250 akatupa tena kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ntuntu. Kituo cha afya kimekwenda na kule tuko kwenye hatua ya mwisho ya kumalizia ile milioni 250 ili tuendelee na majengo mengine kwa ajili ya kukamilisha package ya shilingi milioni 500. Lakini bado tulipewa milioni 250 za kwanza, tumejenga kituo cha afya cha Iglansoni, nacho tumepewa milioni 250 nyingine ili iwe package ya shilingi milioni 500. Manake mtaona pamoja na milioni 800 ya hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Rais ameimarisha sekta ya utoaji huduma za afya katika maeneo yaliyo pembezoni mwa wilaya yetu ya Ikungi. Ntuntu iko pembezoni kabisa, Iyumbu iko pembezoni kabisa, Iglansoni iko pembezoni kabisa, Irisya iko pembezoni kabisa. Maana yake nini? Maana yake huduma ya msingi itaanza kutoka pale, na kama patakuwa pana rufaa sasa kwa mgonjwa yule, badala ya rufaa yetu sasa kwenda Singida mjini au kwenda Makiungu, sasa rufaa mzigo unaletwa hapa.
Kuhusu diplomasia ya uchumi kimataifa, amesema Rais Samia ameonyesha njia kwa kuwavutia wawekezaji.
Na hapa mmeona wenyewe hospitali ya wilaya ilivyo, ina kila kitu cha kisasa ambacho kitahitaji kutumia. Lakini sio jitihada za serikali tu. Ukisoma vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo la diplomasia ya uchumi, Mheshimiwa Rais amejenga mahusiano mazuri na wadau wetu wa maendeleo. Mmeona rais amezunguka duniani, ameenda Ulaya, ameenda huko. Na moja kati ya kitu ambacho tunajivunia kwa wilaya ya Ikungi ni kuona jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye diplomasia ya uchumi, na sisi wilaya imetusaidia.
Leo tunasimama tukijivuna pamoja na kazi kubwa ya serikali kujenga hospitali yake ya wilaya na vituo vya afya, lakini tuna wadau wenzetu wa Italiano wanajenga hospitali kubwa ya shilingi bilioni 10 pale Makiungu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ikungi Bwana Tano Mikali Kapakapa, yeye akazungumzia ujenzi wa madarasa zaidi ya 130 katika wilaya ya Ikungi chini ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini taifa lolote lisilokuwa na wasomi, taifa hilo ni mufu, ni taifa litalokufanya kazi zisizo na mafanikio. Kwa maana katika wilaya yetu kwenye utekelezaji wa ilani, mmesikia mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu akisamalize kwamba ni vitu gani alivyotekeleza kwenye wilaya yetu ya Ikungi. Tunayo madarasa 133 yaliyojengwa ya shule za sekondari kwa ajili ya kuondosha ule mbanano, kuondosha ule msongamano wa wanafunzi wetu, ili wanafunzi wetu waweze kusoma na wananchi wetu wasiweze kuchangia gharama zozote. Hii kazi ameifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi. Ilikuwa kipindi cha mwezi wa 12 11 tunaanza kuchangishana fedha kwa ajili ya kuona kwamba tuongeze aidha madawati, aidha madarasa ili wanafunzi wetu waweze kuingia. Lakini kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza kuleta kila shule aliyokuwa ameijenga madarasa yale mawili na dawati 80 zilikuwa zinaingia pale kwa ajili ya kupunguza msongamano.